Pole sana kwa wale wafuasi wa Pastor Ezekiel mwenyewe, Ezekiel wa Mombasa. Huyu jamaa alitweet kwa YouTube, kwa TikTok wanaongea issue yake. Kwa YouTube wanaongea issue yake. Wanasema Ezekiel, Ezekiel. Wakati wa maombi pia ilikuwa Ezekiel. Naenda kwa Pastor Ezekiel akuombea. Naenda kwa Pastor Ezekiel akufanyia miracle. Naenda kwa Pastor Ezekiel the A B C D. Sijui mtu amepotea. Sio nani silver ilipotea. Ule anafanyanga loyalties. Enda kwa Pastor Ezekiel waombea mpate. Ay, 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 ilikuwa YouTube imetrend. Na jamaa iko tu one year bwana peke yake. Pastor Ezekiel kila mahali. Akuombee, akufanyie hii, akufanyie. Sasa hii ana trend pia kwa kitu mbaya. Pastor Ezekiel ameshikwa. Pastor Ezekiel anadhulumiwa. Pastor Ezekiel hivi hivi. Yaani mpaka watu wake wanasema wanataka kwenda maandamano. Maandamano gani? Utapigwa tear gas moja tu peke yake. Utapotea kama mwendawazimu. Hawa wataanza na maandamano. Enda kwa Pastor Ezekiel, Pastor Ezekiel this, Pastor Ezekiel that, Pastor Ezekiel this. Pastor, sasa hii ana trim kwa hiyo. Sasa hiyo wanasema wanataka kwenda maandamano. Wanaendea maandamano ya nani? Pastor Ezekiel. Hakuna kitu atafanya. Jamaa imesemekana, na mimi si maoni yangu wala si maneno yangu, imepatikana kwa Citizen TV, imesema police now seek to deny detain. Amesema nini? Police now seek to detain Pastor Ezekiel Odera for 30 days more. Anakaa 30 days kwa jail. Unasikia? Police now seeks to detain Pastor Ezekiel Odera for 30 more days. Anafaa, polisi wamesema bado tunamzuia kwa DCI, au bado tunamzuia kwa jela ya DCI for 30 days. For more what? More uchunguzi. Uchunguzi fanywe nini? Ifanywe. Eh? Pastor Ezekiel amefanywa 30 days. Afanywe uchunguzi. Hebu niambie, 30 days. Hiyo ni one month. 30 days means nini? One month. Amewekwa hapo, uchunguzi fanywe nini? Ifanywe. Ndio lijulikane. Huu ni ukweli iko wapi? Kama ukweli wanasema ukweli, wanapenda the man of God. Kama ukweli wanasema ukweli, wanapenda this pastor, wafanye basi maandamano tuone. Mwambie wakuwe kwa street tuone. Mwambie wajitolee kwa street tuone kama ukweli wanapenda huu Pastor Ezekiel. Kwa sababu kupenda kwao ni proper tu. Hakuna maandamano watafanya. Hata kufanya maandamano itakuwa tu wakipigwa tear gas moja, watapotea kama inzi. So kitu inasemekana, na amesema polisi imesema bado wanaendelea kumweka kwa jela kwa 30 days. Hiyo ni one month. Hiyo ni one month. Atatoka huko tarehe 2 mwezi huo ujao. Hiyo one month imefungwa pia channel yake ya YouTube, TV yake pia imefungwa, kanisa yake, yaani biashara zake zote imefungwa. Ukweli serikali ikitaka kumaliza ni dakika 2 tu. Serikali ikitaka kumaliza kama huna wafuasi, sekunde tu. Serikali inataka kumaliza kama huna jina ni hewa tu. Sasa huyu jamaa anataka kumalizwa hivyo hivyo. Kama ukweli wanataka kumsave, watoke kwa barabara. Kama ukweli huyu jamaa alikuwa anawasaidia, watoke kwa barabara. Kama ukweli miracles zilikuwa anafanya kazi, watoke kwa barabara. Kama ukweli the holy water ilikuwa inauzwa inatoka inafanya kazi, watoke kwa barabara. Watoke kwa barabara. Kama ukweli wanapenda huyu jamaa, watoke kwa barabara. Yes, wacha wafungwe. Jamaa iko one year peke yake, anajulikana bwana, hata kuliko wengine. Anajulikana bwana, hata kuliko wengine. Yaani wanauza miracle ya maji. Sasa hiyo miracle yake amtoe kwa jela. Hiyo miracle yake ampunguzie. Lakini jela imejengea wanaume. Sasa hii ameshaingia kwa list ya wanaume. Sasa hii ameingia kwa list ya watume. Unajua watume wote na prophet wote wamefungwa wa Mwenyezi Mungu. So sasa hii hako list bwana. Hako list ya watume pia amefungwa. Hako list pia kwa wale ambao wanafanya mabaya, waasi pia wako ndani wamefungwa. So ameingia kwa jela si kwa baya, amefungwa si kwa baya, uchunguzi unapatikana. Akipatikana kuna kosa alalishwe huko. Lakini mafans, masupporter kwa YouTube, kwa TikTok wa Ezekiel wanalia.